Kwanza niwapongeze wajumbe wa halmashauri kuu kwa mahudhurio mazuri, hongereni sana. Niwapongeze sana kwa mahudhurio mazuri ya kuja kufuatilia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi wa 2020 2025. Nizidi kuwapongeza waheshimiwa madiwani pamoja na wabunge, lakini pamoja na kuwasifia waheshimiwa hawa, lakini nirudi kwa watendaji. Hakika nanyi mmefanya kazi nzuri, mmekiheshimisha Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilombero. Hongereni sana watendaji wote wa serikali wakiongozwa na mkuu wa wilaya yetu ya Kilombero na mkurugenzi wetu wa halmashauri zetu mbili, niwapongeze kwa kazi nzuri ambazo mmezifanya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna kijiji hata kimoja ambacho hakina umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, vijiji vyote 110 vina umeme. Kijiji cha mwisho kupata umeme ni kijiji cha Tanganyika kilichopo kata ya Masagati mpakani mwa Kilombero na Njombe pale Madebe. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa pale Tanganyika umeme unawaka na pale tuna zahanati na inafanya kazi na umeme huko. Kwa hakuna kijiji ambacho hakina kazi nzuri ya wenzetu wale ambao wamefanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna vitongoji 458. Vitongoji 233 vyote vina umeme. Vitongoji 103 viko kwenye harakati za umeme. Mpaka sasa vitongoji ambavyo havitakuwa na umeme katika mkakati wa sasa vitongoji 41 peke yake. Lakini kuhakikisha kwamba umeme unakuwa mzuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, Dr. Samia ameweka miundombinu. Na miundombinu ya kwanza ni substation iko hapo Kibaoni, bilioni 24.5. Makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Miradi yote kuanzia mwaka 2020 mpaka 2025 serikali imetenga kiasi au imetumia kiasi cha bilioni 44 kuhakikisha kwamba vijiji vyetu vinapata umeme. Na kwenye kipindi hiki ambacho ndani ya miezi miwili ijayo kwa wilaya ya Kilombero tunakwenda tena kuhakikisha kwanza kwamba vitongoji 103 vinapata umeme. Vitongoji hivi vimetengewa shilingi bilioni 20.2. Kwa hiyo jumla ya fedha zote ambazo serikali imetenga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Kilombero wanapata umeme ni bilioni 60. Ukichukua zile 44 pamoja na hizi 20 inakuwa bilioni 64 serikali imeweka kuanzia 2020 mpaka sasa 2025 kuhakikisha wilaya ya Kilombero wananchi wanapata umeme.